Sasa leo tunahamasishwa tukapambane, tukazuia uchaguzi. Lissu familia yake iko Ulaya, mke wake Lissu yuko Ubelgiji, wanaye Lissu wako Marekani, wamechukua uraia wa Marekani. Sasa leo mimi Chiduo mwanangu yuko pale Dumila, niende nikazuia uchaguzi, nawezaje hicho kitu? Lema anayezungumza mpaka leo familia yake iko Canada. Lema anajitaji shujaa akakimbiza familia yuko Canada. Sisi utawala Magufuli miaka 7 kina Chiduo tulikuwa hapa tumekomaa naye mpaka mwisho. Utawala Magufuli Chiduo sikukimbia hata kuvuka ng'ambo, tulikuwa hapa hapa na tulikuwa tunavaa nguo za Chadema, lakini Lema alikimbia Canada. Waliabeza maliziano ambayo leo maliziano yamemrudisha Lissu, yamemrudisha Lema, yamewarudisha na wengine, na yametufanya hata Chadema leo tupo tena tunaendelea kuwepo kwa sababu ya maridhiano ambao wao wenyewe walikuwa wanayabeza. Sasa mimi natamani wanachadema wenzangu, kama kweli Lissu ana nia njema kuandamana, tunaomba walete wanae wawili kutoka Marekani ambao wana uraia kule. Amlete mke wake ambaye yuko Ubelgiji atangulize mbele, kwa sababu hata Mbowe alishafanya hicho kitu. Tulimwambia Mbowe toka na familia yako, Mbowe akatoka na familia yake kweli. Lissu akachochola akalala mbele ya kutokea. Sababu nyinyi hamwezi kuambiana kesho mna maandamano, alafu leo mtu anakwenda kulala nyumbani kwake. Tulimuona Mbowe na mke wake alikamatwa, tulimuona Mbowe na mtoto wake walikamatwa kwenye maandamano. Kwa hiyo kabla wao viongozi wakuu wa kitaifa hawajatuhamasisha sisi tuende tukazuia uchaguzi, tunamuomba Mheshimiwa Mwenyekiti Lissu, najua yuko jela hawezi kunisikia, lakini na mawakili wake ambao wanampelekea taarifa na mambo mbalimbali ya chama kwamba wanaye wawili mapacha walioko Marekani waje kuandamana siku hiyo tarehe ya uchaguzi, mke wake ambaye yuko Ubelgiji aje. Lakini Mheshimiwa Lema naye pia alete familia yake kutoka Canada waje wakae mbele ili tukazuia uchaguzi pamoja, kama marungu tuanze kula wote. Lakini sio sisi mtoto wa maskini mimi ukanitangulize mbele ukaniambia nende nikazuie uchaguzi, ni kitu ambacho hakiwezekani na ni vitu ambavyo haviwezekani jana, leo, milele. Hii Tanzania ya ujamaa, Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere ametufundisha kuoleana, kwamba mwana CCM anakwenda kumuoa mwana Chadema, mwana Chadema anakwenda kumuoa mwana CCM. Tunashiriki ndio siasa, lakini bado hatuwezi kuondoka kwenye ule utu wetu na maadili yetu ya Kitanzania. Hatuwezi kukubali hivyo vitu vya kusema tunakwenda kupeleka watu kwenye maandamano. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Wenzetu wa Kenya walifanikiwa hayo mambo kwa sababu kwanza Mkisumu hawezi kumuoa labda Mjaluo. Sisi Mkagulu anamuoa Mgogo, Mgogo anamuoa nani, na tuna jamii. Mimi leo ukifuatilia historia ya familia yangu iko pale, wote ni wana CCM. Maana yake ukiniambia nakwenda kuzuia uchaguzi nikamzuie mama yangu siku ya kupiga kura asiende kupiga kura, kwamba nimkamate mkono nimvute, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo mimi, ndugu waandishi wa habari, tumekuja leo hapa mbele yenu kama ambavyo ujumbe wetu unatakiwa ufike kwa wanachadema wote. Hatufanyi maamuzi haya kwa sababu tunakwenda kukibagaza chama. Sio kweli. Sio kweli. Kwa mateso ambayo nimepitia toka mwaka 2010 na ngapi, nimeacha kazi zangu binafsi, siajiriki mimi sasa hivi Chiduo, huwezi kunipa kazi popote kwa sababu ya Chadema. Nimepata matatizo makubwa sana kwenye hichi chama, nimelala jela, nimekaa, nimeteswa, nimepigwa mpaka leo. Sifanyi maamuzi haya kwa sababu napenda kufanya maamuzi haya. Nafanya maamuzi haya kwa sababu tunataka tuwaache malaika wenyewe wakiongoza hicho chama cha malaika. Sisi ambao wanasema sasa hivi wamepiga dawa. Wamepiga dawa kuua wadudu. Kwamba wanafukuza wadudu. Sisi wadudu, sasa si ni wadudu, si ni nini? Watajua wao wanapotuita. Tuondoke, tuachie wao wenye akili timamu kwenye hichi chama. Tuondoke kwa sababu yale malengo ya kwenda kuwapambania wananchi wetu, hasa wananchi wangu wa jimbo la Kilosa tena hayapo. Yale malengo ya mimi kwenda kuwapambania wananchi wangu hayapo. Wananchi wangu wa Kilosa, mnataka Chiduo nikaandamane? Mnataka mnanipenda kweli nyinyi mama zangu na nyinyi baba zangu nikaandamane kweli mimi? Mnione mbele fronti, mtaniunga mkono kuandamana? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo hatufanyi haya maamuzi kwa sababu tuna chuki na mtu. Kama wao wanaendelea kututukana, waendelee kututukana. Kama wao wataendelea kutubagaza, waendelee kutubagaza, lakini ya labi nafsi yangu. Leo Mdude Nyanga, Mdude analia yeye na familia yake. Leo Mdude analia na familia yake. Leo Mdude mwenye machungu ya kuumia ni yeye na familia yake. Kuna mambo yanatokea ndani ya chama chetu alafu unabakia kuwa peke yako, koo za kuambiwa na kwa uchanganyi na zako. Sio kila jambo ukiambiwa Chiduo ulifanya unaweza ukalifanya. Sio kweli. Sio issue ya kwenda kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo naamini kwamba huwezi kunielewa kiwepesi. Utabaki na mtazamo wako, lakini mimi Chiduo naelewa struggle ya hichi chama kwa namna ambavyo kimetoka na kwa kipindi kifupi na kwa umri wangu kwa sababu mdogo, lakini kwa miaka 10 ambayo mimi nimeishi kwenye ndani ya Chadema nimeona namna ambavyo mwelekeo sio sahihi. Ninaamua kupisha pembeni, kujivua nyadhifa zangu zote Zote za kiuwanachama, zote za kiupenzi, zote za kiushabiki, kubakia Chiduo wa kawaida kabisa. Yaani Chiduo yule mwananchi wa kawaida kabisa, sina chama chochote cha siasa kuanzia sasa hivi, nimeamua kujiuzulu wanachama wangu. Kadi namba yangu ya wanachama ni CDME 7070. Ndio kadi namba yangu ya wanachama. Kwa hiyo mimi leo sio tena Chadema jamani. Nimeamua kuwa ridhaa yangu bila kushirikishwa na mtu mwingine yoyote. Maanake maneno yako mengi ndugu waandishi wa habari kwamba hawa wanaojiondoa kuna fedha wanapewa, sijui kuna maneno gani yanazungumzwa huko sijui pembeni pembeni. Nataka niwaambie ndugu zangu, huwezi kuishi kwenye nyumba ambayo haina amani. Huwezi kukaa sehemu ambapo wewe mwenyewe huna furaha. Hii ni kanuni tu ya maisha ya kawaida. Siwezi kuishi Chadema kwa sababu yale malengo nilikuwa nayakusudia ni malengo ambayo hayapo, hayawezekaniki na hayawezi kutokea kwa kipindi hichi kifupi. Labda la mwisho, ndugu waandishi wa habari, kwamba tunalilia reform za kiuchaguzi. Hii Tanzania ziko sheria mbalimbali za kiuchaguzi. Kwa mfano, marehemu hayati John Pombe Joseph Magufuli alizuia tu mikutano ya hadhara kwa miaka 7. Hatukufanya Chadema wala chama chochote cha kisiasa. Je, kuna sheria yoyote inayokataza mikutano ya hadhara? Si hakuna hiyo sheria jamani. Je, yanayotokea haya ambayo leo yanatokea ya watu kuingiliwa kwenye mambo ya uchaguzi, kuna hiyo sheria inayoruhusu hayo mambo? Maana yake hakuna. Sasa mimi ukiniuliza Chiduo leo, nahitaji nini kati ya mabadiliko ya sheria? Mimi mtazamo wangu nakwambia nahitaji watu waadilifu. Nataka watu waadilifu wenye uwezo wa kuisimamia hiyo sheria. Kwa sababu Tanzania pamoja kuna katiba mbovu, pamoja kuna sheria mbovu, lakini ziko sheria nzuri ambazo hizo sheria nzuri zinashindwa kusimamiwa. Kwa maana yake bado nchi yetu inahitaji watu waadilifu, watu wenye moyo, watu wenye hofu ya Mungu ambao wataweza kuisimamia hiyo katiba, hiyo sheria. Hata leo tupewe katiba ya Marekani hapa Tanzania, haiwezi kusimamiwa kwa sababu watu wengi tuliokuwa nao sio watu waadilifu, sio watu wacha Mungu. Kwa hiyo ushauri ambao mimi nawapa, wakati wao wakifikiria kuzuia uchaguzi, nafikiri watafute kwanza watu waadilifu. Watafute watu kwanza waadilifu. Hicho ndio kingekuwa kigezo cha msingi kabisa cha sisi wa Tanzania. Lazima tuwe na watu wacha Mungu, watu waadilifu, watu wenye mapenzi mema, kwa sababu hata duniani kuna Qur'ani na Biblia ziko hapa. Watu tunahusiwa kuzifata. Mwenye imani ya kidini ya Kikristo anakuwa afate Biblia, mwenye imani ya Kiislamu atakuwa afate Biblia. Lakini bado leo unakuta kuna mambo yako yanatokea, viongozi wa dini wengine hawafanyi mambo mazuri, lakini wana Biblia, lakini wengine wana Qur'ani. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kutafuta viongozi wenye hofu ya Mungu.